Mimi naitwa Mama Abubakari.
Pole sana Mama Abubakari, nataka nifahamu wewe ni mfanyabiashara katika soko hili la Kariakoo?
Eh, ndio.
Unajishughulisha na biashara gani hasa?
Ya pembejeo. Pembejeo.
Nataka nifahamu taarifa ya soko kuungua uliipata muda gani?
Kwenye saa 3 hivi. Nikiwa nyumbani mdogo wangu alinipigia simu.
Una lipi la kuzungumza kutokana na athari ambayo imeweza kutukumba? Una neno gani kwa serikali? Una neno gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Mimi sina cha kuzungumza kwa kweli. Labda kwa serikali itabidi tufikirie namna ya kufanya kwa sababu biashara zetu sio kubwa kivile na hatuna bima. Sasa serikali inabidi tufikirie kwenye hilo kwa sababu hatujakata bima. Lakini tulikuwa tunalipa kodi, tunalipia huduma humo ndani za kila aina. Ndio hicho tu.
Watu wengi wameonekana wakitupa lawama zao kwa jeshi la uokozi ama jeshi la zimamoto. Nataka nifahamu kwako lawama zako ama una maoni gani kwa hawa ndugu zetu wa uokoaji?
Jeshi bado. Jeshi la uokozi bado, kwa sababu haiwezekani soko kama hilo ni soko lina gorofa ukaleta fire za chini. Ina maana mpaka sasa hivi hatuna fire ambayo ina uwezo wa kuzima gorofa kwa muda mfupi. Kwa sababu ule moto jinsi tulivyoambiwa haukuwa mkubwa, na baadhi ya watu waliingia wakaweza kuokoa kidogo, lakini ulikuwa bado. Ina maana tungekuwa na fire ambazo ni mbadala zile za juu tungeweza. Na pia nafikiria serikali kwa nini haikuchukua uamuzi wa kuita fire binafsi wakati tukio tayari lilikuwa. Hili ni soko la kimataifa, soko kuu la Tanzania nzima. Serikali kwa nini isingechukua uamuzi pale pale kuita fire binafsi?
Nini kifanyike?
Waboreshe fire yetu, hatuna zimamoto. Kwa sababu tunachukuliaga mitaani huko tulishaona ni swala la kawaida, nyumba inaungua mpaka inaisha. Lakini kwa soko mpaka kuungua mpaka kuisha sio swala la kawaida. Ina maana bado miundombinu yetu ya zimamoto hamna.
Serikali imezungumza swala la wafanyabiashara ambao wanaofanya biashara katika eneo hili wakae kwa kutulia kwa sababu bado imeundwa tume ya uchunguzi. Nataka nifahamu nyinyi kama wafanyabiashara, je, mmejipanga vipi? Labda mna mbinu gani baada ya kauli hii ya kusema kwamba mkae kwa kutulia kwa sababu uchunguzi unaendelea?
Unatuliaje kakaangu, una 50,000 mfukoni, huna mtaji, huna chochote. Unatuliaje yani? Unaishije katika huo muda mpaka uchunguzi uishe? Soko kama kujengwa lijengwe, unapata wapi mtaji? Una mkopo benki. Mkopo bado uko pale pale. Yaani cha msingi ni serikali tufikirie tu namna ya kufanya.
Shukuru sana, pole pia.
Asante.
Mimi naitwa Mama Salim.
Nataka nifahamu mama ni mfanyabiashara katika eneo hili ama katika hili soko ambalo limeweza kupata maafa?
Nipo soko kuu ndani kwenye pembejeo.
Pembejeo. Pole sana mama.
Asante.
Labda taarifa uliipata muda gani na nani ambaye aliweza kupatia hiyo taarifa?
Mimi taarifa nilipigiwa na mwanangu yuko Morogoro, akaniambia mama mkubwa, nasikia soko linaungua. Nikamwambia we, mimi mbona ndo naingia nyumbani sasa hivi mpaka saa 2 kasoro nipo Kariakoo natafuta usafiri, kwa hiyo taarifa hizo sina. Kaambia mama mkubwa, nimeambiwa hivyo, hata mdogo wako hapa analia tu anashindwa hata kukupigia. Kaambia a, sijapata taarifa. Basi baada ya muda ndio nikapigiwa simu. Pigiwa simu nikaambiwa, kaanza kufungua TV ndio tukaanza kuona sasa.
Mama, nataka nifahamu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kuzungumza kwa wafanyabiashara ambao biashara zao zina bima, wao wataangaliwa kwa kipaumbele zaidi. Nataka nifahamu biashara yako labda uliweza kuikatia bima?
Hapana, hatuna bima.
Una lipi la kuzungumza kwa nyinyi wafanyabiashara ambao biashara zenu hazina bima?
Kwa kweli mimi ninachofikiria serikali itufikirie kwa sababu tumepata majanga makubwa, biashara zetu zimeungua zote, hatujaokoa chochote. Kwa hiyo serikali kama serikali inatakiwa ituangalie wananchi wake, tutafanyaje na tutajikwamua vipi.
Pole sana mama.
Asante sana.